Ni matumaini yangu mzima mtazamaji wa Global TV Online. Global Sport pekee inakupa info mbalimbali za kimichezo ukiwa na mimi sports head wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Lamine Moro awekwa kitimoto Yanga. Story imeandikwa na Wilbert Moland. Mabosi wa Yanga walimuita nahodha wa timu hiyo, namzungumzia Mgana Lamine Moro, kwa ajili ya kusikiliza shauri lake la utovu wa nidhamu. Hiyo ikiwa ni siku chache tangu beki huyo aondolewe kambini huko Lwanga, Lindi, wakati Yanga ikiwa katika maandalizi ya mchezo wa Ligi Kuu Bara dhidi ya Namungo FC kutokana na ishu ya utovu wa nidhamu. Akizungumza na gazeti letu ya Sport Extra, kaimu katibu mkuu wa Yanga CPA Haji Mfikirwa amesema kuwa wamechukua maamuzi ya kumuita beki huyo na kufanya naye kikao baada ya kupata malalamiko kutoka benchi la ufundi kwa ajili ya kusikiliza upande wa pili kabla ya kutenda haki kwa kutoa maamuzi. Na nukuu, benchi la ufundi limelalamika na kwa nafasi yao walichukua hatua ya awali zilizopo kwenye mamlaka yao, kwa kuwa wamelileta kwa uongozi. Sasa ni muhimu tukamsikiliza mlalamikiwa kisha kutoa maamuzi kama klabu. Swala la Lamine ni la kinidhamu lililoanzia kwenye benchi la ufundi na halihusiani chochote na kuidai klabu, na kwamba mchezaji huyo hana deni lolote analodai klabu kwa mujibu wa makubaliano. Lamine hadai chochote, hivyo taarifa za kwamba anaidai klabu ni za uzushi na zipuuzwe. Swala lake limetokana na masuala ya benchi la ufundi, tutalitolea taarifa baada ya kamati kukaa. Hayo ni maneno ya kaimu katibu CPA Haji Mfikirwa. Kwa taarifa mbalimbali za kimichezo, endelea kufuatilia Global TV Online katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Mkuu wa Chuo Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam DUCE anatangaza nafasi za masomo ya umahiri na stashahada ya uzamili kwa mwaka wa masomo 2021-2022 katika kozi zifuatazo: Master of Arts in Public Administration Evening Program, Master of Arts with Education katika mikondo ya Linguistics, Fasihi ya Kiswahili, Isimu ya Kiswahili, History, Literature na Geography. Master of Science with Education katika mikondo ya Biology, Chemistry na Mathematics. Master of Science in Environmental Biology, Master of Education in Educational Leadership and Policy Studies, Master of Education in Curriculum Studies, Postgraduate Diploma in Education inayofundishwa jioni na kupitia njia ya mtandao, yaani online. Kozi hii inalenga kuwawezesha waombaji wenye digrii ya kwanza ambao hawakuwahi kusoma kozi za ualimu kuwa na sifa za kuajiriwa kama walimu. Chuo kina mazingira bora ya kujifunzia, huduma bora za malazi na waadhiri waliobobea. Bobea katika fani yako kupitia DUCE. Wote mnakaribishwa.
Sport Extra, gazeti lako bora la michezo Tanzania, lililojaa habari za kina, makala za kutosha na takwimu mbalimbali, lipo mtaani sasa. Ndani ya Sport Extra kuna habari zote za kibongo kuhusu Ligi Kuu Bara, Ligi Kuu Daraja la Kwanza, Ligi Daraja la Pili, Ligi Kuu Wanawake, soka la ufukweni, kikapu, ngumi na zingine nyingi. Na pia tumejikita nje ya Tanzania kwa makala na habari exclusive. Sport Extra linaingia mtaani kwa wiki mara tatu kwa siku za Jumanne, Alhamisi pamoja na Jumapili. Pata nakala yako kwa shilingi 500 tu. Usipange kukosa hata mara moja. Sport Extra ni uhondo tu.